SHU SHU SHU. Ah, shu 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 shu. Ha. Mambo vipi msikilizaji wa chaneli yetu pendwa ya Mseto Elimu? Karibu tena katika chaneli yetu. Leo nimekuletea bonge la burudani ambalo linasababishwa na mwanetu mnyama mnyama sana ambaye anatoaga vibao vyake, akivitoa vibao vinakuwa ni hit song, na maana ndani ya dunia nzima, Afrika nzima, ulimwenguni kote wanajua jamaa ameshaachia. Hapa sio mwingine namzungumzia, ni yule yule wanaomuita Diamond Platnumz, yani wale jina lake leke nyingine wanamuita ni Simba, jina lake halisi wamuita Nasib Abdul, lakini kwa jina lake la sanaa sana najua wengi walifahamu wanamuita Simba. Basi mshikaji wetu baada ya kukaa kwa kimya kirefu sana hapa katikati zilitokea mambo vipi, watu kumuona amepoa, lakini sasa kutokana sasa hivi ameamua kuachia bonge la nyimbo ambalo linakwenda kwa jina la SHU SHU SHU. Oh, shu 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 shu. Ha, ndani humo ameweza kumshirikisha mwanamdada mmoja anaitwa Shley, ambaye Shley ni moja ya msanii chipukizi ambaye anafanya vizuri sana katika nyimbo zake za na platform mbalimbali. Hivyo basi akaamua kumshirikisha ndani ya ngoma yao hiyo kali sana inayokwenda kwa jina la SHU. Hivi sasa ngoma hiyo tangia iachiwe masaa 4 tu ina watazamaji 24,000 na ipo namba 17 on trending katika YouTube. We hope itaendelea kufanya good sana katika mitandao mbalimbali na platform mbalimbali ambazo anaziachia katika miziki yake. Hivyo basi unaweza kwenda ukamfuatilia na kuitazama na kuisikiliza vizuri. Tunajua kwamba Diamond Platnumz hawezi akatuangusha sisi wasikilizaji wake na wapenzi wake wa muziki wake. Hivyo basi hata amefanya kitu poa sana, naona anaendelea kuwatisha na kuwachekecha chekecha wasanii wenzake. Hapa katikati aliamua kusema kwamba kutokana na watu wengi wali kipindi anaanza kuimba nyimbo yake mbalimbali wakaanza kumuona kwamba anapotea vile, anaenda nje, lakini yeye alikuwa amelenga soko la nje. Hivyo basi baada ya kumuona aenda wakati mwingine wakamuona kwamba anapotea, lakini sasa alivyoseti makombola yake amekuja sawa. Hapa katikati alieleza kwamba kukaa kimya kwake imetokea ni kutokana na kwamba alikuwa anaishughulikia media yake. Kumbuka tunajua kwamba anamiliki Wasafi TV pamoja na Wasafi Radio. Umeona? Kwa hiyo sasa hapo kwa kimya chake chote hicho alikuwa amekaa anaendelea kufuatilia na kuirekebisha media yake izikae katika platform nzuri. Hivyo sasa amerudi tena, akasema nikirudi tena nitakuwa naachia makombola zaidi na zaidi, na tunaona sasa kimya kile kimezoa taharuki kwa kuachia bonge la ngoma linaitwa ni SHU SHU SHU. Hii ngoma hii maudhui yake ni ya kubang, yani kwa wale wanaopenda kwenda disco, kwenda wapi basi wanaingia, ukiingia disco kote. Sasa hivi ni ngoma ambayo inaiti na inapigwa kila sehemu kwenye maredio mbalimbali, pamoja kwenye madaladala, kwa madereva bodaboda pia wanaachia ngoma hii inakwenda kwa jina la SHU SHU SHU. SHU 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 SHU. Ah, mimi sina la ziada hapo unapoingia. Tafadhali endelea kusubscribe na kushare na kucomment ndani ya chaneli yetu ya Mseto Elimu. Asante sana.